Karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu. Tutafakari kwa pamoja neno la Mungu kutoka Injili ya Luka sura ya 8 aya 19 hadi aya ya 21. Walimwendea Yesu mama yake na ndugu zake, wasiweze kumkaribia kwa sababu ya mkutano. Akaletewa habari akiambiwa, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wakitaka kuonana nawe. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikia neno la Mungu na kulifanya. Neno la Mungu. Yesu Kristo alijua vema utume wake na alijua vema nafasi yake katika familia yake, alijua vema nafasi yake katika jamii, na hasa alijua vema kabisa nafasi yake katika kile ambacho Mungu anamtaka akifanye. Na watu walikuwa tayari wameshaona utume wa Yesu kwamba ni utume wa kinabii, na hivyo waliona watu wengi wanamfuata na walimfuata, walimwamini. Na hivi hata ndugu zake waliona ni fahari kwa yale ambayo anayafanya Yesu. Na hawa ndugu zake, kwa kutokana na sifa kubwa wanazozisikia juu ya Yesu, wao pia waliheshimika, lakini pia walitafuta zaidi ya hiyo heshima. Na hapa ndipo sasa wanapoonekana katika mkusanyiko mkubwa wa watu ambao wamemfuata Yesu, wanamsikiliza Yesu, na wao wakataka wajulikane, watambulikane kwamba wana nafasi ya pekee, kama ambavyo Yesu anakubalika, na wao wakubalike kwamba ni ndugu zake. Na ndio maana akaitwa kwamba ndugu zake wanamtafuta. Hawa ndugu zake wamekuja na wanajionyesha kwamba ni ndugu zake, na wanataka kila mmoja ajue kwamba wao ni ndugu wa Yesu, na hivyo wanamwambia kwamba mama yako anakutafuta. Lakini kimsingi huyu mama tunaelewa mama yake wa Yesu ni mtu mnyenyekevu. Bikira Maria hakuwa mtu wa kujionyesha na hakuwa mtu wa mambo makuu. Lakini hapa kwa sababu kuna ndugu zake wengine, hawa ndio tunaowaona kwamba ambao pengine wameenda. Mama Maria inawezekana kabisa alienda naye kuwa mmoja kati ya wasikilizaji wa Yesu bila kujionyesha, kwa sababu Injili ya Luka mara nyingi inatuambia kwamba huyu mama aliyaweka yote moyoni mwake pale ambapo anahusika yeye. Hapa tunaona wanahusika zaidi ndugu, hata kama yeye alikuwepo, na wao wanamwambia mama yako na ndugu zako anakutafuta. Yesu alimjua vizuri mama yake, na jibu alilolitoa linaonyesha vizuri kabisa kwamba anamjua vizuri mama yake jinsi alivyo mnyenyekevu, lakini pia anawajua ndugu zake, pengine kwa vile ambavyo wanajisikia ni heshima kubwa na fahari kwamba Yesu ni ndugu yao. Ndio maana sasa Yesu anasema mama yangu na ndugu zangu ni wale wanaolitii, wanalisikia neno la Mungu na kuliishi. Hapo kimsingi ameongea pande mbili. Upande wa mama yake, anajua kabisa kwamba mama yake ni msikivu wa neno la Mungu na analiishi neno la Mungu, kwa sababu mama yake alipopashwa habari kuwa mama wa Yesu alisema, mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama Bwana wangu anavyosema. Kwa hivyo huyu tayari alilisikia neno la Mungu na akalipokea, na neno la Mungu lilifanyika mwili ndani ya mwili wake. Anaonekana ni mama mnyenyekevu ambaye analishika neno la Mungu na kuliishi. Kwa hivyo Yesu alikuwa anasema kweli huyu ni mama yangu, na kwa sababu analiishi neno la Mungu, huyu ni mama yangu. Lakini Yesu pia aliwajua ndugu zake kwamba si wote walikuwa wakilisikia neno la Mungu na kuliishi. Pengine walilisikia tu neno la Mungu akaliona ni la kawaida tu ambalo lipo siku zote tumelizoea. Pengine hawakuliishi neno la Mungu. Na ndio maana anaposema ndugu zangu na mama yangu ni wale wanaolisikia neno la Mungu na kuliishi, ameongea upande wa pili kuonyesha kwamba wapo wanaokuwa ndugu zangu, lakini je, undugu wangu mimi na wao hauna maana kama walishiki neno la Mungu. Mama yake wa Yesu Bikira Maria, kama angekuwa ni mama hakujali neno la Mungu, hata kama amemzaa Yesu, kwa kwake ni mama wa Yesu kusingemsaidia chochote kufika mbinguni, kwa sababu angekuwa amelichukulia kawaida neno la Mungu, angekuwa amechukulia kawaida uwepo wa Mungu katika maisha yake. Lakini kwa sababu alithamini ile hali ya kuteuliwa na Mungu kuwa mama wa mkombozi, alithamini ile hali ya kwamba yeye amepewa utume maalum wa kumzaa Yesu, Hakika akawa mnyenyekevu, na hali hiyo ya kulithamini neno la Mungu ikamfanya awe wa pekee na akaitwa kweli mama wa Mungu. Lakini sisi sote tunakumbushwa, kwa hiyo hatuwezi kuwa na undugu wa Yesu kwa sababu ya kwa mujibu wa damu. Yesu hawezi kuwa ndugu yetu kwa mujibu wa damu. Yesu anakuwa ndugu yetu kwa mujibu wa imani, na ndio hapa alichokisema Yesu. Umama wa Mama Maria kimsingi una maana zaidi kwa sababu Mama Maria alijiona ni mtumishi wa Mungu anayetakiwa kufanya kile anachotaka Mungu, na sio kwa sababu tu ya kumzaa Yesu. Na ndugu zake pia, undugu wao na Yesu hauna maana kwa sababu ya damu alionayo, bali una maana kama watalifanya neno la Mungu kuwa ni sehemu muhimu ya maisha yao, kwamba neno la Mungu ni nuru na ni mwanga katika maisha yao, maana wamelisikia na wakaliishi. Kwa hivyo sisi tunadhani kwamba Ukristo wetu una maana kwa sababu tu tumebatizwa. Ubatizo wetu ni mwanzo, ni njia ya kuingia ili tuweze sasa kulisikiliza vizuri neno la Mungu na kuliishi. Ndio maana tunapobatizwa tunafanyiwa ishara ya msalaba masikioni mwetu kwamba tulisikie neno la Mungu, ishara ya msalaba midomoni mwetu kwamba tulitangaze neno la Mungu. Tuna haki ya kusikia neno la Mungu, lakini tuna wajibu wa kulitangaza. Tunapofanya hata ishara ya msalaba katika paji la uso tunaposikia Injili, kwamba kwa akili zetu tusikie neno la Mungu, ishara ya msalaba midomoni, kisha tulitangaze kwa vinywa vyetu, na ishara ya msalaba moyoni, kwamba tuliishi katika maisha yetu kwa moyo wetu. Hapo tutakuwa ndugu wa Yesu kwa sababu ya utii wetu kwa neno la Mungu na sio kwa sababu au kwa mujibu wa damu. Tumsifu Yesu Kristo.